Jackson Peter Magesa, ni mkazi wa Kigamboni.
Okay, Jackson Peter Magesa.
No.
Kwa ufupi tu kilichokupelekea kujiunga na chama
Kwa ufupi ni kwamba mimi nilikuwa najiandaa kuingia kwenye ndoa.
au ulikuwa unajiandaa kuingia?
Na ndoa nilishafanya taratibu zote za uchumba, nikalipia sehemu ya mahari zile. Baada ya muda taratibu za ndoa zinaendelea. Yule mwanamke ambaye nilitegemea kumuoa akaja akanibadilikia na akadai kwamba mimi siwezi kuolewa na mtu nusu tena. Basi tukaishia hapo, kwa sababu mambo mengi yalitokea kutokana na hali yangu ya ulemavu.
Lakini mwanzo mlikubaliana
Tulikubaliana, lakini baadaye akanibadilikia
dakika za mwisho kabisa.
dakika za mwisho kabisa.
Na mahari ulitoa.
Na mahari nilitoa zilikuwa mahari 600,000, nikatoa nusu. Akaniambia bana, taratibu zingine za kurudishiwa hela yako utarudishiwa.
Umerudishiwa?
Nilirudishiwa baadaye.
Alikurudishia baadaye.
Alirudishia, lakini nilijisikia vibaya sana kwa sababu ni mtu ambaye nilimwamini kwamba tunaenda katika njia moja, lakini mwisho wa siku hali yangu niliyo nayo akasema hawezi kuolewa kwa sababu kwao hakuna watu kama hawa.
Okay.
Ya, nikamuuliza hata kwa nini kuniambia mapema ili nijue?
Mapema yeye, kwani tulikubaliana?
Hapana, nimeamua tu. Basi lakini baada ya uchunguzi kufanya zaidi nikagundua kwamba mama yake ndio naye alichangia.
Aliyekataa. Ukaenda kujiunga na chama.
Baada ya kuwa siku moja nikiwa Mwanza nikamsikia mheshimiwa anaongea kwenye radio ya Clouds FM. Basi huyu bahati mbaya kwa sababu au nzuri huyu bwana huyu huku tunakoishi ni majirani majirani. Siku moja nikamfuata Mheshimiwa Rais, mimi nina changamoto moja mbili tatu. Na bahati nzuri na mwanamke mmoja alikuwa anamjua.
No.
Akawa sehemu ya msaada mkubwa sana mheshimiwa. Kwa hiyo namshukuru sana huyu Mheshimiwa Rais na hili shirika letu hili. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana kwa sababu sijaoa mpaka dakika hii, ila naendelea kujiweka sawa kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho sikutegemea.
Ni kweli. Kwa hiyo bado haujaoa mpaka leo. Kabisa. Ni muda gani sasa tangu shughuli hiyo imeahirishwa?
Ya, namshukuru. Miaka mitatu sasa.
Okay.
Miaka mitatu sasa.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakutafutia mke mwenye heri na wewe.
Amina, amina.
Maana unaambiwa kila likuwepo kalo lina.
Lakini mpango pia upo bado.
Mpango upo, ila nitakapotulia vizuri nitaanza kutafuta, ila sijapata bado.
Yeah, okay. Sawa sawa.
Kwa upo single?
Yeah.
Mimi niko single.
Asante.
Yeah.
And available.
Usta Abdul.
Sawa bwana, asante sana.
Asante sana dada.
Haya.